Uhali gani msikilizaji? Ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu kwenye HOTBIZ Story. Leo ninatamani nikusimulie kisa ambacho kwa namna moja au nyingine huenda ukawa unakifahamu ama usifahamu kwa undani zaidi ni nini kinahusiana nacho. Kuna wale wenzetu wengine wanaweza wakawa hawakifahamu kabisa. Unajua kwamba ni afadhali mtu akiwa mlevi wa pombe au sigara kuliko kuwa mlevi wa madaraka. Na kawaida ya mtu ambaye ni mlevi wa madaraka anakuwa haridhiki kama tumbo, kwani kila kitu atataka kukimiliki. Na kwa kuwa ngoma ikivuma sana hupasuka, ama niseme chumvi ikizidi sana kwenye chakula hupoteza ladha, basi ndivyo hivyo hivyo kwenye madaraka ya muda mrefu. Nataka nikupe kisa cha mtu mashuhuri ambaye alilevywa na madaraka na kutaka kumrithisha mwanaye. Huyu si mwingine bali ni Ali Bongo, kiongozi ambaye mbio zake za sakafuni zilimpelekea angukie pua pale alipofika ukingoni. Kama ulikuwa ufahamu, basi ni kwamba hivi Ali Bongo Ondimba alizaliwa tarehe 9 ya Februari ya mwaka 1959. Sasa tega sikio ili uweze kusikia kisa kamili kinachohusiana na Ali Bongo. Baada ya mapinduzi yale ya Gabon, General Brice Oligui Nguema aliteuliwa kuwa kiongozi wa mpito wa nchi ya Gabon. Kwa furaha watu walipaza sauti wakishangilia kupinduliwa kwa rais aliyekuwa madarakani ambaye ni Ali Bongo. General Brice yeye alinukuliwa akisema kwamba wamemshikilia rais wa nchi huyo na mwanaye pamoja na maafisa kadhaa wa serikali kwa tuhuma za usafirishaji wa madawa ya kulevya, ubadhilifu wa mali ya umma na ubadhilifu wa fedha za kigeni pamoja na rushwa. General Brice Nguema aliendelea kusema kuwa juu ya hayo yote, ushahidi unamlenga mtoto wa rais pamoja na maafisa kadhaa wa serikali. Jambo hili liliungwa mkono na wananchi wakishangilia mapinduzi haya kwa nyimbo na vigeregere. Sauti zao zilisikika zikipinga utawala wa Ali Bongo. Mmoja kati ya wananchi alisema, hebu fikiria kwa muda wa takribani miaka 55 familia ya Ali ilikalia kiti cha urais ilipoponda raha na anasa, kuanzia babu, baba, tena angefuata mtoto. Ali hakutaka kung'atuka madarakani kwa namna yoyote ile, na pia alikuwa na mpango wa kumrithisha kiti cha urais mtoto wake wa kiume. Wakataka kuifanya nchi ni kama yao. Mwananchi huyo aliishia hapo. Kama unajiuliza mtoto huyo wa kiume wa Ali Bongo ni yupi, ni hivi, mtoto huyo anaitwa Noureddin Bongo. Mzee Bongo akiwa rais wa Gabon alianza kwa kumwandaa mwanaye kwa kumpeleka shule nzuri na zenye hadhi kubwa. Kisha mtoto huyo akasomea sayansi ya kisiasa na uhusiano wa kimataifa kwenye chuo kikuu cha London. Baada ya kumaliza masomo hayo, akasomea biashara ya uchambuzi wa fedha na uhasibu. Noureddin Bongo baada ya kumaliza masomo alirudi nchini Gabon na hapo akaajiriwa kama meneja mkuu msaidizi kwenye shirika la Olam International. Huenda unajiuliza Olam International ni nini? Sasa Olam International ni shirika linalojihusisha na masuala ya kilimo na chakula ambapo makao yake makuu yapo huko Singapore. Olam International ni shirika lenye matawi mengi kwenye nchi za Afrika ikiwemo nchi ya Gabon. Hapa Noureddin Bongo alianza kazi katika shirika hilo na siku baada ya siku alizidi kujinoa na kuimarika zaidi. Akafungua migahawa ya chakula na kuipa jina la Meyana Foods ikiwa na slogan Life by Meyana. Migahawa hii ilitapakaa karibuni nchi nzima huku watu wasijue ni nani mmiliki wa migahawa hiyo. Noureddin Bongo alizidi kusogea na sasa akateuliwa na baba yake kufanya kazi serikalini kama kipenyo. Mwaka 2019 ilifanyika operesheni ya kutokomeza rushwa. Katika operesheni hiyo Noureddin Bongo alikuwa sehemu ya mpango huo na watu kadhaa walikamatwa na kusweka rumande. Miezi kadhaa mbeleni, yani mwezi wa 12 wa mwaka 2019, Noureddin Bongo aliteuliwa kuwa mratibu mkuu wa masuala ya rais. Kutokana na wadhifa huo aliyoupata, ulimfanya Noureddin awe mtu mwenye nguvu na wa pili kutoka rais. Yeye na mheshimiwa rais, yani baba yake, wakawa wanaweza kuketi meza moja na kuongea lugha moja. Yani kama ambavyo wewe unaweza kukaa na shoga yako kisha mpige stori za kumsema mtu mwingine. Haikuishia hapo tu. Mwaka 2021 Noureddin Bongo aliteuliwa kuwa mshauri wa baba yake ndani ya chama cha Gabonese Democratic Party, chama ambacho ndicho kilichomuweka madarakani baba yake mzazi. Mwaka 2023, yani mwaka jana, Noureddin Bongo alichaguliwa kuongoza kampeni za urais, na Noureddin alifanya hivyo kumwombea kura baba yake Na hatimaye mzee Ali Bongo akashinda kwenye matokeo hayo ya uchaguzi, lakini maafisa kadhaa wa jeshi walijitokeza kwenye TV na kupinga vikali matokeo hayo ya uchaguzi na kusema kuwa wanamshikilia rais huyo ya kwamba uchaguzi huo si wa haki. Lakini pia walisema ya kwamba wamemshikilia rais wa nchi hiyo na mwanaye pamoja na maafisa kadhaa wa serikali kwa tuhuma za usafirishaji wa madawa ya kulevya, ubadhilifu wa mali ya umma na ubadhilifu wa fedha za kigeni pamoja na rushwa. Wakati wa sakata hilo, video kadhaa zilikuwa zikisambaa zikiwaonyesha maafisa wa jeshi wakifungua mabegi ya pesa na kusema kwamba pesa hizo nyingi zilikuwa zikihifadhiwa ndani ya mnadhimu mkuu wa Noureddin Bongo pamoja na Noureddin Bongo mwenyewe. Kuhusu mwanaye Noureddin Bongo Valentin ambaye alikamatwa na kuwekwa gerezani mwaka 2023, alifunguliwa kesi za usafirishaji na utumiaji madaraka vibaya. Hata hivyo, kuna taarifa kwamba alitolewa gerezani mwaka huu 2024, ingawa masuala ya kesi yake bado yanajadiliwa. Na hayo ndiyo walioyapitia familia ya Ali Bongo, familia ambayo imekuwa iking'ang'ania madaraka kwa takribani miaka 55. Hapa msikilizaji, umeona ni kwa namna gani madaraka yaliweza kuilevya familia hii. Familia ilikuwa haitaki kabisa, iling'ang'ana kama ruba, na huenda mfano wa ruba usiwe ni mfano mzuri, labda tuseme kama donda ndugu ambalo haliwezi kuisha, kila ukilitoa basi linarudi. Ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa kwenye familia ya Ali Bongo. Lakini siku zote palipokuwa na kidonda basi hapawezi kukosa dawa, na ndivyo ambavyo familia ya Ali Bongo dawa yake ilikuwa ni kutimuliwa madarakani, kwani hatari yao ambayo ilikuwa ikija hapo mbele haikuwa nzuri kwa wananchi. Mwandishi wa makala hii na msomaji ni mimi Shadia binti wa Hamdani. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.